Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza sasa kuielezea kwa kina issue ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize kuachana. Ameweza kuelezea kwa kina hii issue ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize kuachana, ambapo Mange Kimambi bwana amekuja na kuposti kwanza lile ujumbe la Kajala Masanja ambalo limeambatana na picha nyeusi kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, lakini pia kwenye hili nastahili kuchekwa na stahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimegundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, nimekosea ndugu zangu, marafiki zangu pia. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Anasema I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma. Temporary post. Sasa baada ya kuposti huo ujumbe, Kajala Masanja akaja akasema issue ya Kajala na Harmonize jamani iko hivi. Guys, msione Kajala anaandika magazeti hapo azifu yeye ndo kamwacha Harmonize. It's the opposite. This time Harmonize ndo kamwacha Kajala Masanja. This time Harmonize ndo kamwacha Kajala Masanja. Anasema just kuwapa short story ya event ya mwisho kabisa. Show ya mwisho ya Harmonize, Harmonize alikuwa anaongea na simu, yani very busy kwenye simu. Kajala Masanja akapaniki, akawa anamuuliza unaongea na nani? Harmonize akakata na kugoma kumuonesha alikuwa anaongea na nani. Kufika homu mnaambiwa bonge la ugomvi lilitokea. Kajala Masanja akatishia nyau, akamwambia Harmonize anaondoka anarudi kwake. Anasema we Harmonize, mihasira ikaingia ndani, akapasua perfume zote za Kajala Masanja. Kajala Masanja akaanza kumchamba, unapasua perfume zangu, unajua nimenunua how much, au unajua nani kazinunua? Harmonize akamwambia poa sepa, nenda kwako, nimechoka kukubejibeji. Anasema kama malaika, ondoka sasa hivi, tembea, yani hata pasikuche, wewe sepa. Sasa Kajala Masanja hakuamini anachoambiwa, akaanza kulia, hataki kuondoka. Hakudhani Harmonize angemwambia aondoke, wakati siku zote Harmonize waga anambeji Kajala Masanja. Kajala karudi kwake wiki nzima, Harmonize hajamtafuta. Ndo Kajala akaanza kupiga simu watu ambao Harmonize anawaheshimu, kuwapigia simu watu ambao Harmonize anawaheshimu kuwa waongee naye Harmonize. Alianza na Majei, yani Majizo. Majizo akampigia Harmonize, Harmonize akamjibu hataki, kashamalizana na Kajala Masanja. Kajala akampigia Jembe ni Jembe, anaomba muombee awapatanishe. Harmonize akagoma, akamgomea Jembe ni Jembe. Anasema ni wiki sasa Kajala Masanja yuko South Africa, yuko mwenyewe, yuko mwenyewe. Alipofikia alikuwa anahangaika tu kupatana na Harmonize, ila Harmonize akamblock, yani kila sehemu na simu zake hapokei. Hii statement ya Kajala Masanja leo ni kama ile statement ya Zari ya ua jeusi. Watu wakadhani kuwa Zari ndo kamwacha Diamond Platnumz, kumbe bibie ni baada ya kuona bwana hamtaki tena na haeleweki, akajiwahi yeye ndo kwenye social media akaonyesha kwamba yeye ndo kamwacha mwenzie. Anasema ilichukua muda sana mrefu mno Diamond kuja kufungua mdomo na kuwaambia watu kuwa yeye ndo alimwacha Zari. Anasema same thing kimetokea hapa kwa Kajala Masanja. Na mkumbuke last time Kajala Masanja aliachana na Harmonize kimya kimya bila kuandika chochote, ndo mjue this time kuna jambo hadi Kajala Masanja kuja kujiexplain. Jueni kuna jambo. Anasema ila kubabeki Harmonize kachunwa vizuri tu na Kajala Masanja na mwanae. Anasema ile gari moja Paula kaichukulia mkopo ndo akaongezea mzigo dukani. Wamemla vihera vyake kweli kweli. Unaona bwana. So kwamba anasema Mange Kimambi kwamba Jamaa kaliwa pesa kinyama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba he, yoyote kumuomba msamaha asamehewe ni kwamba tu anataka gari. Huyu mwingine pia akaja akasema mimi kama ni kweli nitashukuru sana, maana Kajala Masanja anaonekana yupo kimasilahi sana yeye pamoja na mwanae. Alafu upepo wao hauendani, Harmonize akiwa na huyu Kajala ndo anapotea tu, akiwa mwenyewe anakuwa juu. Natamani Konde abaki bila huyo Kajala, kwa sababu kwamba Harmonize hawezi kukaa na mwanamke but anataka kuexplore wanawake wengine. Kajala Masanja naye alijiona amekamata Harmonize wakati tabia zake anazijua since day one. Labda Harmonize apate mwanamke wa kizenji kama Zuchu, yani Chibu pale kapata kiboko yake. Mwingine akaja akasema dada Mange, yani hawa mimi binafsi nashindwa hata niseme nini, maana nilikuwa nawapenda sana kutoka moyoni. Ngoja tuendelee kusubiria mwisho wake. Mwingine akaja akasema kwamba ninachoomba ni Mange abadilishe ile je wamjua. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba huu ndio umbea na utakaga. Anasema kwamba huyu mwingine pia akaja akasema kama sio kiki ya kutoa wimbo basi bora waachane tu. Mimi nilikuwa nawapenda lakini nilikuja kugundua Kajala Masanja anamtumia tu Harmonize. Yaani anataka yeye na mwanae wanufaike mpaka jasho la mwisho. Na pamoja na yote hayo bado Kajala Masanja anamringia sana Harmonize. Yaani anataka Harmonize atumie kila kitu chake just to make Kajala Masanja stay with him. Anasema kwamba amlambelambe miguu kila siku kama ndo kwanza anamtongoza. Sasa mahusiano gani hayo ya unyonyaji? Anasema kwende zake bwana na kigundu chake cha ufirisi.